Hii kauli ni ya kijahilia hakikatan, kwa sababu tayari watu washataalaq na yani taasubi. Taasubi ni katika mambo ya kijahilia. Nisema kwamba nikimaliza kuna jambo nataka niligusie, na jana niliongea kwamba ili jambo pia tutaligusia, kwa sababu umetokea baadhi ya watu wakanasibisha baadhi ya mambo na dini na wala hayapo katika dini. Yaani wanaongelea jambo si la dini ila wanalifanya kama ni la dini, wakiwa wapo katika kivuli cha dini ile ukiangalia ni nini? Ni kabila au ni watu fulani. Mfano kama kauli ambayo imetamkwa na baadhi ya watu kwamba ni bora mlevi wa Zanzibar kuliko shekhe wa bara.
Kawaambia mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Endelea kuongea hivyo hivyo. Mlevi wa Zanzibar analewa, lakini anajua kwamba pombe ni haramu, na akilewa hafanyi upumbavu zaidi ya kujifanyia ujinga yeye. Dini anayeheshimu mlevi wa Zanzibar, anajua kabisa mimi nimelewa, nimefanya makosa, nikiamka nijue, anajua kukoga, kujitoharisha, anajua kusoma mpaka Qur'an. Ni bora mlevi wa huko kuliko shehe wa huko kwenu.
Hii kauli ni ya kijahilia hakikatan, kwa sababu tayari watu washataalaq na yani taasubi. Taasubi ni katika mambo ya kijahilia kama tutakavyokuja kuona huku mbele. Tayari mtu kashataalaq na kashajifungamanisha na Wazanzibari wenzake hata kama ni walevi, na hawa ni wabara hawa, hata kama wana wema wana salahi, kwa sababu ni wabara tu, basi hawafai kufatwa, hawafai kusikilizwa. Hili jambo ni la kijahilia, sio la sawa. Tena hili jambo nilisikia wasiopungua watu watatu, na wote ni Wazanzibari, na mimi naongea pia ni Mzanzibari, kuwa si sawa, hakuna hicho kitu. Yaani useme kwamba mlevi wa kule kwa sababu tu subhanallah, haiwezekani hichi kitu, haiwezekani, haiwezekani. Na kama kweli kuna mtu ambaye hii ni challenge, mimi binafsi naitoa, kama kuna mtu anaweza kuleta hoja juu ya hili na alete, na alete. Haina maana kwamba eti nikisema hivi sina uzalendo na Uzanzibari. Hii si haki. Haina maana kwamba eti hata kama mtu kakosea kwa sababu tu ni Mzanzibari ndio tu tuwe naye. Hii sio jambo la sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akionesha namna ya kuwa na uadilifu na kutokuwa na taasub, namna alivyokuwa kataja moja katika hudud na watu wafanyiwe mambo kama hayo wakati ambapo wamefanya makosa ya wizi. Kuna moja kati ya masahaba alikuja akataka mwanamke fulani ambaye kaiba asikate mkono kama kumwombea hivi. Akamwambia, una hivi unaombea kwenye hukumu ya Allah? Mtume kisha akasema, lau anna Fatima binta Rasulillah saraqat laqata'tu yadaha. Laiti Fatima binti ya Mtume, na maana mwanangu mimi ingeliiba ningelimkata mkono wake. Huu ni kwenye upande wa uadilifu, na wala sio kusema kwamba wengine, subhanallah, wengine hufikia kusema kabisa huu Uislamu wa watu wa bara huu una mtihani sana, huu una mtihani. Yaani mtu ajitutumua kabisa afanya kusema kwamba hakuna jambo, kuna jambo kabisa huko bara huko hakuna jambo. Sasa hili jambo gani sasa? Na wakati subhanallah, wakati kuna mtu mmoja katika huyo aliyesema haya maneno haya, ye mwenyewe kwa sababu huyu ndio kazidi, yani kabisa huyu jaa bitamati kubra, huyu ndio kaleta balaa kabisa. Alisema kwamba, na basi mpaka sasa bado anaendelea kwenye kauli yake kwamba bwana shekhe wa bara hana lolote, yani kwamba ni bora mlevi wa wapi? Wa Zanzibar. Tena ati akaanza kumsifia mlevi wa Zanzibar, mlevi akaanza kumsifia, wajua ni mlevi, ila akimaliza pale atakwenda kujitoharisha.
Dini anayeheshimu mlevi wa Zanzibar, anajua kabisa mimi nimelewa, nimefanya makosa, nikiamka nijue, anajua kukoga, kujitoharisha, anajua kusoma mpaka Qur'an.
Sasa ndo nini sasa? Hata pombe ukiita soda itabakia vile vile tu kuwa ni mbaya. Sasa vipi? Itabakia vile vile tu kuwa ni mbaya. Kisha yeye mwenyewe akasahau, subhanallah, huyu huyu aliyesema kwamba mashehe wa Zanzibar nini mashehe wa bara yani hawana lolote, ni bora wale wapi? Wa Zanzibar. Yeye mwenyewe afanya kusema moja kati ya masiku akaja akamsema vibaya Sheikh Qasim, Allah mhifadhi. Alipokuja kumsema vibaya, kisha akamsifia shekhe mmoja ambaye ni mtu wa Handeni ambaye alifariki juzi kati, Sheikh Abu Idi, Allah amsamehe makosa yake. Ati asema kwamba mimi simsikilizi. Tazama, subhanallah, watu wanatanakudh hawa.
Mimi simsikilizi Kasim Mafuta, akampiga kwa kejeli sana, yani kama ambaye ampiga mwanawe alipokuwa hana adabu, ana adabu hana. Simsikilizi Kasim Mafuta mimi, lakini namsikiliza Abu Idi kwa sababu masala ya mirathi yale ya ndoa akielezea anayapatia. Swali, Abu Idi ni Mzanzibari? Huyu Abu Idi ni Mzanzibari? Ni Mzanzibari? Si Mzanzibari. Sasa hii ni tanaqudh pia. Hii ni tanaqudh ya wazi. Kuna mmoja pia naye aliongea kisha akataraja. Na mmoja aliongea maneno kama haya kwamba mlevi wa Pemba ni bora kuliko shekhe wa bara, akataraja. Kuna mmoja hakuongea ila kwenye bango lake la maongezi YouTube akaeka yale hayo maneno. Nilikwambia Yusufu Diwani kuwa ukasome, umeona sasa ushajichanganya. Ndio maana nikasema kwamba mlevi wa bara, mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shekhe wa bara. Maneno kama haya, haya ni mambo ya kijahilia. Tumeona hapa katika kitabu hapo tuliposoma, tumeona ya maneno namna jinsi haya mambo yalipopigwa vita kabisa, na mtu hawezi akafadhilisha jambo kwa mujibu wa dini alafu ikawa halijafadhilishwa hilo jambo katika dini. Huwezi ukasema kwamba wale ni wabora alafu ubora uko ufungamanisha na dini na hali ya kuwa huo ubora kwenye dini haujatajwa. Haiwezekani. Huyu pia kuna jamaa mmoja naye anaitwa Firdausi katika hawa uuza dawa hawa wanaojifanya masharifu hawa, masharifu uongo waongo hawa, naye alikuja kusema kwamba Wazanzibari kuwa walikuwa washamba, walikuwa wanakuja hapa wanashangaa flyover kama hivi. Alisema maneno haya. Huyu jamaa huyu aliyesema kwamba mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko Sheikh wa bara, akaongea vikali sana, huwajua Zanzibari ukome hivi na hivi.
Mwizi mmoja wewe, nakwambia tena ukome na ushike adabu yako. Ukizungumzia Wazanzibari ndio umenzungumza mimi, ukimzungumzia Mpemba ndio umenzungumza mimi, ukimzungumzia Munguja ndio umenzungumza mimi. Kuwa na adabu, kaa na baba zako wakufahamishe Zanzibar kina nani, kaa na wazazi wako wakueleze vizuri historia ya Wazanzibari. Kenge mmoja wewe.
Sasa ina maana watetea dini au watetea Wazanzibari? Ina maana kwamba unakuta kama hawa watu kabisa kwanza hawajasoma, alafu pili wana ile taasubi na Uzanzibari. Ndio maana jambo nikapendelea niliongelea kwa sababu mimi sio mbara, ni kiasili mimi si mbara, japokuwa nakaa huku ni Mzanzibari. Pamoja na hivyo, ili jambo sio la sawa. Huwezi ukasema kabisa kwamba eti mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko Sheikh wa bara. Wapi ya maneno yana usahihi vipi yani? Yani iweje mlevi, yani mlevi ambaye kanywa pombe, hii pombe ambayo innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Pombe pia ipo, fajtanibuhu, jiepusheni nayo hiyo pombe. Na Mtume akasema kullu muskirin haramun. Iweje anayetumia hivi vitu ambavyo vina uharamu wa wazi wazi awe bora kuliko shekhe, kosa lake tu ni mbara? Iweje? Huu ubara kwani huu ni sifa katika sifa za watu wa motoni au? Huu ni ujahilia. Haya mambo sio ya kijahilia. Na mimi nimesema kama mwanzo, na hii ni challenge kwamba kila atakayesema haya maneno basi natuletee hoja. Na wallahi hakuna hoja hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Haiwezekani ukathibitisha hili jambo. Afadhali usingelisema kwamba shekhe fulani wa bara, shekhe fulani wa bara. Hii sifa ukaifanyia kwamba ina takyidi, umeifunga na mtu fulani, sio kuachilia maneno kwamba eti shekhe wa bara, kwa maana kwa mujibu alivyoongea, awe mwema awe muovu, anazidiwa na nani? Na mlevi wa Zanzibar, kwa sababu hakunini, hakutoa istifsali yoyote, hakufanya tafsiri yoyote kwenye maneno yake. Na tarku istifsali fi maqami alihtimali yanzilu manzilata alumumi fi almaqali. Si tueleza maneno kwamba kusudia walevi wa Zanzibar na kuwasema vibaya mashehe wapi wa bara, ili jambo sio la sawa. Ili jambo sio la sawa, hata kama kaliongea Mzanzibari gani, hata kama kaliongea nani Mzanzibari yoyote. Kwa hiyo haya maneno sio ya sawa. Mimi nasema ili jambo naliweka wazi kuwa sio ya sawa, bali ni katika mambo ya nini? Taasub. Taasub ambayo ni katika mambo ya kijahilia. Kufanya taasub na mambo ambayo kama haya yana sampuli hii, haya ni mambo ya kijahilia. Sasa kama mtu kweli atapinga na atakuwa na hoja, hebu basi na tuletee basi hizo hoja kwamba Wazanzibari wao wana sharafu fulani kwa kitu kadhaa kwa mujibu wa dini. Usituletee kwa mujibu wa akili yako, usiletee kwa mujibu wa akili yako. Kwa mujibu wa dini wana ubora fulani. Na kama ukiutaja huo ubora kama ni elimu, kwani hao masheikh wa bara hakuna ambao wana elimu?
Wapo. Ukisema kwamba labda kama wale wana weupe, kwani mabara hakuna ambao ni weupe? Ukisema kwamba labda kule kulikuwa na wanachuoni, kwani hapa hawajapita wanachuoni? Walikuwepo. Kwa hiyo hii si nini? Si hoja, bali ni mambo ya kijahilia. Da'uha fa innaha muntinatun, ni uvundo, ni uvundo, si sawa kabisa kwamba eti subhanallah. Alafu mtu tena anasema kwa jazba hapo. Tena video kama hii utakuta pengine mtu mwingine Mzanzibari mwingine naye ambaye ana taasubi na Uzanzibari wake, naye afanya kusema kwamba eti ni bwana wa bara hawa bwana wana mtihani sana. Ni kwa sababu tu kumetajwa Uzanzibari tayari. Na kuna wengine wanakosea, yani hawafanyi dini, ndo kama hawa. Yani anaongelea jambo la Uzanzibari afanya kama ambaye anaongelea Qur'ani. Atetea Uzanzibari kama ambaye anatetea Qur'ani. Hii sio sawa. Sawa, mtu kapatia afikiwe, atiliwe nguvu au atiwe nguvu kwenye kupatia kwake. Ama kakosea, hata kama ni nani asisapotiwe, kwa sababu batil hata kama ipo kwa nani yuraddu ala sahibihi, itarejeshwa na kukosolewa kwa mwenyewe. Na haki hata kama ipo kwa nani. Kwani masala ya kuzingatia ukabila Mtume aliyazingatia? Abu Huraira alikuwa Mwarabu, Salman al-Farisi alikuwa Mwarabu, Bilali alikuwa Mwarabu, Al-Imam al-Bukhari alikuwa Mwarabu, Al-Imam at-Tirmidhi. Hawa wote hao ukiangalia Al-Imam an-Nasa'i, hawa walikuwa ukiangalia hawana asili ya Uarabu, hawana asili ya Uarabu. Lakini angalia Al-Imam al-Bukhari, wameafikiana wanachuoni kwamba kaandika kitabu ambacho yani asahu al-kutubi ba'da al-Qur'an, ni kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya Qur'an, kaandika na si Mwarabu, si Mwarabu. Al-Imam Abu Daud pia naye kiangalia haya, tukizingatia Uarabu, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu wana ushombe shombe. Haya, huo ushombe shombe wenu mliokuwa nao mpaka mkasema hivyo, je, hawa hawakuwa nao ushombe shombe? Au walikuwa nao? Mbona hawakufadhilishwa kwa huo ushombe shombe? Wamefadhilishwa kwa sababu ya dini. Turudi pale pale tu kwamba kinachomfadhilisha mtu ni dini yake. Ndio maana mshairi mmoja akasema hivi, la amru kama al-insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala an-nasabi laqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahabi. Nisema kwamba la amru kama al-insanu illa bidinihi, nakwambia kweli, fahamu ya kwamba mwanadamu hana hadhi isipokuwa kwa dini yake. Fala tatruki taqwa, usiache kumcha Allah ittikalan ala nasabi, kwa kubweteka na nasaba yako. Mimi bwana, mimi Mzanzibari, mimi bwana Mbara. Kisha akatoa mfano, laqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin, Uislamu umemnyanyua Salman al-Farisi. Anatokea Rum, anatokea wapi? Irani huko, miji ya Kishia. Waqad wada'a shirku sharifa Aba Lahabi, na ushirikina umemweka chini na kumteza mtu mtukufu Abu Lahabi. Ni Mwarabu na ni Mquraishi, ami yake Mtume alikuwa mweupe, lakini Uislamu umemtweza kwa sababu hatuzingatii rangi sisi. Sasa ukituambia kwamba eti mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko Sheikh wa bara, tutakuuliza kwanza, wewe mzima wa akili wewe? Hii dini umeisoma kikweli kabisa? Umeisoma sawa? Kama kuna sharafu za Uzanzibari sawa, zipo kwenye ubara hakuna. Sawa, kuna sharafu za ubara kwenye Uzanzibari hakuna. Swali la kimsingi, je, hizi sharafu za hawa ambazo hazipo huku na za hawa ambazo hazipo huku zafaa kujifaharisha nazo? Kwa mfano, kuna karafuu nyi hamna. Hasa karafuu za kupeleka peponi wewe? Ni funguo ya pepo hiyo karafuu. La. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya mambo ni nini? Ni taasub za kijahilia. Na nilipenda ile jambo nilitolee tambihi kwa sababu kuna watu huendelea kuongea. Pengine jambo mtu yupo katika haki kwa sababu tu si kabila lake akaanza kumsema. Na nimeongelea hivi kwa sababu hawa wanaoongea ni Wazanzibari. Engeliongea Mbara ingeanza kusema kwamba huyo ni Mbara hivi na hivi, mimi Mzanzibari. Kama watajibu na wanijibu mimi sasa mwenzao. Ili sio jambo la sawa. Naktafi bihadha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa